Then after like 3 days naona mtoto hayuko sawa juu mi sikuli vizuri, so hata nikimnyonyesha hakuna kitu inafanyika. So nikajaribu nikampeleka hosi, wakasema tu shida ni chakula, so nikule vizuri and everything. Nikarudi kwa nyumba. After 4 days huyu mtoto wangu alikufa. So vile alikufa,
Oh, sasa ziko ready zile picha?
mimi sikutoka kwa nyumba, sikupigia mtu, nilikaa tu kwa nyumba juu niko stressed, nimekuwa depressed.
Eh, hizo.
Mi hata nashuku hata alikufa juu, hata si hata juu ya chakula, hata akiwa kwa tumbo
Oh,
Kwa tumbo yenyewe alikuwa ameathirika.
yenyewe nilikuwa na shida mimi mwenyewe.
si hivyo ndo mlielewana?
Mimi niliweka tu mwili ya mtoto hapo, nikakaa tu kwa nyumba 3 days juu.
3 days na mwili ya mtoto amekufa.
So actually my main reason for coming back ni kutafuta huyu mbaba. Juu this guy destroyed my life. I was meant for great things, like however much sijui mbona alikuja kwa maisha yangu na akue hivyo, then atoke hivyo tu bila hata kuniambia anything.
So unataka kutafuta justice.
So na yeye nimerudi kutafuta justice.
Hello, what's up guys? Welcome to our YouTube channel, Dan TV Trends. Na by the way guys, huwa tunasema kila kidonda ina historia yake, na kila yeyote ana kidonda huwa ako na historia tofauti, huenda ni kidonda ya nje ama ya ndani. So na leo nimetembea, niko maeneo ya Ruiru, nimekuja kutembea. Kuna mmoja ameniita huku hivi nikuje atuambie story yake tusikie. Siku zote huwa nasema a wise man ana learn from a mistake. Unaweza sikia story yake maybe ikakumotivate ama ikakuwa ni kama tutasema nini, kinga usiingie pale, maybe ingekupata, unaona. So guys, keep tuned, make sure una subscribe, una like na una comment. Tuongee na dada yetu hapa hivi. So karibu sana ndani ya Dan TV Trends.
Asante.
Ningependa tu tuambie majina yako, miaka yako, yani kifupi tu kwanza before tuambie story yako.
Mimi kwa majina naitwa Joylene na niko 21 years old.
Okay.
Yeah. Na nilikuita hapa juu nimepata sasa the courage of saying what I went through after I did my KCSE. So nikiwa high school at form 3, my dad passed on. So like ni mimi na brother yangu. I'm the firstborn, then kuna brother yangu mdogo. Then so si my dad passed on. So it was a hard thing juu yeye ndiye alikuwa caregiver, ni alikuwa anatuprovidea most of the time juu mom mostly ako na business yake, na unajua tu business vile hukuwa, kuna time iko chini, kuna time iko juu and all that. So it was a hard thing. So dad died and si ati ilikuwa kitu rahisi since pia I was in a boarding school, maisha ilikuwa nzuri juu I was comfortable hivo. So he died, tukamzika, then sa tukakaanga tu. Though alikuwa amelipa like fee yangu ya the whole form 3 juu alikufa nikiwa form 3 second term. So alikuwa ashamaliza kulipa that fee. So mom akaona, I think miss, of course ningemsupport in her decision as hard as vile ingekuwa and all that. So vile nilianza form 4, mama alijaribu akalipa ya first term, akalipia pia brother yangu, tukaendelea tu vizuri. Though sasa life haikuwa the same juu sasa kuna vile tumerudi chini, so comfort pia ikapungua and all that. Then I don't know why mom decided that. Maybe aliona she's training a lot and she wants the best for us. So akaamua let her, she got married to another person. So
Na mama yako sasa akaoleka tena.
yeah, alioleka kwa mtu mwingine na hiyo ikakosanisha watu wa from my dad's side, so hawakuwa wanataka anything to do with us, so hawangetusaidia in any way juu before like My mom was married, aliolewa nikimaliza form 4 hapo second term hapo hivyo. So at least first term kuna vile familia ya dad ilitusaidia, sikufukuzwa fee, nilikuwa na shopping and all that.
Ilikuwa inawasupport.
Yeah, so ilikuwa ina support, but vile my mom took that decision, the family waka get rid of her, like sasa hawataki anything to do with all of us.
Kwa kina baba yako sasa.
So hatukuwa na otherwise, so tuka adapt to the situation. So hatukuwa tunaenda huko, hatukuwa tuna associate nao in any way because all of them walikuwa hivyo. So akaremarry, akatuambia we were okay with it as far as unasikia vibaya uko like mbona amemove on haraka. But sasa hiyo niko form 4, so kuna vile at least I can naweza muelewa in a way.
Unaenda ulikuwa mkubwa sasa kwa familia.
Mimi ndio first born, alafu sa brother yangu mdogo. So the step dad alinisaidia, alinilipia fee hiyo second term.
Hiyo sasa second term na third term.
Second term ilikuwa imelipwa part of it. So alimalizia hadi third term nikamaliza. So kumaliza tukangojea results, nilikuwa nimepita university, nikaitwa university, one of the big public universities in Kenya, like a big one with a good course. So tukikari, okay, I was like, okay, sasa si huyu mbaba atanilipia and all that, like juu tumekuwa in good terms and everything. Then hapo ndio sasa nikaona something has changed, aka change tu, like sasa hatutreat vizuri, ana like alianza kutu despise tu, hatutreat tu the way he treated us before. I don't know what changed, because at that moment mom pia alikuwa na ball, alikuwa na mimba na alikuwa anamtreat pia vibaya. Like so nilikuwa naona tu like it's too much. Alafu pia ali make sure ameniambia, aliniambia like I know ilini hurt, aliniambia mimi amemalizana na mambo yangu, mimi ni msichana mkubwa, nimemaliza shule, nitafute vile nitalipa hiyo fee juu yeye hatakuwa involved na mtoto mwenye si wake.
Na yeye hakukuwa na familia ingine huyu mzee?
Hakuwa nayo yenye mi najua juu mi sijui alitokea wapi, sijui alikutania wapi na mom, but sikutaka kujua more of it hivyo ndani because vile tulimwelcome kwa familia, alikuwa a good person. Naona tu ukiona, ah, ni a good person, so hivyo.
So alikuja kukaa kwenyu ama ni mama yako alimove akaenda kwake?
Alikuja z the dad, tulibaki na hiyo nyumba, though si nilikwambia the family had a problem, so some of the things the family took, but nyumba tulibaki nayo.
Alikuja kukaa kwa nyumba. Wakawachia nyumba na shamba.
Yeah.
So huyu mwanaume alikuja kuishi kwenyu.
Alikuja kwetu, aliishi na sisi. Sasa mi nikaona juu mama anatreatiwa hivi na mi pia sahii naweza pata kazi juu niko na ID and everything, let me just go out there nitafute kitu, maybe kama itawezekana hata nitajoin campus after one year, maybe nitafute ka scholarship juu marks zangu zilikuwa nzuri, so ningepata a good scholarship and everything. So I decided to talk to my mom, aka agree na hiyo vile nilikuwa nimeamua, akasema ni sawa, acha tu niende, juu hata yeye alikuwa anaona nikiendelea kukaa hapo hakuna kitu itachange tu. So mi nikaenda, Nairobi kutafuta job juu Nairobi unaweza pata different things. So nikaenda tu nianzie penye nitaanzia tu. So in Nairobi I had a friend, like ye alikuwa campus already, alikuwa third year, so alikuwa na nyumba, so aliniallow nikae hapo kiasi bado nikitafuta msichana dem.
Msichana ama kijana? Oh, msichana.
So nikakaakaa na yeye nikitafutanga, then nikapatanga kazi kwa hoteli tu, like just hoteli nilikuwa tunaosha vyombo na serve watu hivyo tu. Juu sasa si I need money, so that was all I could do at that moment. So nikafanya fanya kazi kwa hiyo hoteli. Hiyo hoteli ilikuwa owned na someone young actually, alikuwa youth tu. Ilikuwa na customers, ilikuwa hoteli nzuri. As far as pesa yenye nilikuwa napata ilikuwa mingi vile, but at least ningefanya best yangu asifeel like nampea burden, mi pia na provide in a way. Yeah.
So tukakakaa, nikafanya fanya kazi hapo for like 3 months, 4 months. Tuko in good connection na the hotel owner.
Mwenye hoteli sasa.
So the hotel owner ikakwanga tu hivyo, tuna vibe, tuna vibe, tuna vibe. Then we started having a thing with this person, like mwenye hoteli, yeah, my boss.
Mwenye hoteli sasa, bosi wako.
So alikuwa tu mzuri, alikuwa mzuri, alikuwa a good person vile. Hiyo ndio impression ya kwanza alinipea. So tukakwanga tu close closer, ikagrow, ikakuwa something hadi sasa nikaona best yangu namnyima freedom, unajua ni nyumba yake, nini nini. So huyu hotel owner akanirentia nyumba nzuri hadi nilikuwa naishi vizuri.
Huyu hoteli owner yako, bosi wako, alikuwa na familia?
Okay, from penye na nilimjulia na everything, hakuwa nayo.
Hakuwa na familia.
Hakuwa na familia.
Kwani alikuwa kijana kijana tu?
Alikuwa a bit older than me, but alikuwa kinda a bit older. Siwezi disclose age yake, but alikuwa a bit older.
Okay.
Yeah, but alikuwa mtu tu, mtu youth youth in a way.
So after hapo?
So alinirentia nyumba yeah, alinirentia nyumba. Then yeye ndo alikuwa ananilipia rent, kama kuna any kitu yenye sina ananipea, na bado tu nafanya kwa hoteli. Hadi kwa hoteli sasa kuna vile nilikuwa na kacheo in a way, so sikuwa naosha vyombo and everything. Nilikuwa kama na supervise, but bado kuna vile nafanya kazi. Like si ati sasa nilikuwa above au watu wengine. Yeah. So at least nilikuwa na ka something, na nilikuwa najua mamangu pia life anaishi huko na the new person si nzuri, so nilikuwa namtumia kakitu hivo. Yeah, afend ajaribu brother yangu asiache shule, aendelee kwenda shule. Hivyo hivyo tu ikakuwa good thing. Tukakaa na huyu mtu for like, haikufika one year, ilikuwa kitu ka 9 months. Tuko sawa vizuri.
So tuseme mko kama dating sasa.
We are dating.
Mna date.
Yeah, we are dating and he's providing and I'm comfortable. Hadi nilikuwa nishaanza kusave kiasi kiasi, ndio at least one year ikishapita ni enroll na sasa watu wataingia. Yeah, hivyo. Then I join with them.
So mna date lakini bado anakulipa tu mshahara yako kawaida.
Bado alikuwa analipa mshahara na bado ananilipia rent. Like alikuwa na make sure niko comfortable vizuri. Yeah, so I was na mi sikuwa ienda kwake. Tulikuwanga tu tunakaa kwa hiyo nyumba alinirentia, like sikuwa ienda penye yeye alikuwa before sasa akujange huko.
Na huku
Hatukuwa tunaishi na yeye. Yeye alikuwa
haukumwambia story ya maybe yako ya shule uone kama angekubali kukuendeleshea kulipia shule?
sijui, nilikuwa na feel like itakuwa burden, but nilikuwa nimwambie after some time nikiona maybe,
Imekuwa serious.
but vile pesa zilikuwa zina nini, vile nilikuwa naendelea kusave pesa zilikuwa at least nilikuwa na tu iko sawa, like sitahitaji sana help hivo. Na pia unajua kutegemea mtu sana pia sipendi kutegemea mtu sana hivo. So niliona tu kama itani burden ndio maybe nitamuinvolve hivo. So tulikaa na huyo mtu almost 9 months. We are in good terms, mi sina shida na yeye. Actually mamangu hakuwa anajua about the relationship. The only thing my mom knew was nafanya kazi na niko sawa. Nilimwassure niko sawa na ye pia anaona namtumia kakitu, so hana shida. Yeah, though unajua ni mama, lazima angefuatilia fuatilia nini nini. Nilikuwa namwambia tu mimi niko sawa mam, nafanya kazi, niko sawa. So as we were continuing, so you see the friend I was living with, like huyu beshte yangu, so bado tulikuwa tuna communicate, bado nilikuwa naenda namtembelea saa zingine. Hata yeye alikuwa ananitembelea hapa kwangu. Like we were still good friends. Actually she was my best friend. So akaniambianga, like mimi sikuwa nimerealize any change in me. So ako like, uko sure Joy, uko sure like uko sawa? Like juu mi naona ni kama maybe unaweza kuwa na ball or something. Niko like, ai, mi na feel niko sawa. So vile aliniuliza hivyo nikasema, nikajiangalia naona mi naona tu niko sawa. So but unajua mtu akikuuliza kitu kaa hiyo, unajaribu, unaenda unaangalia, maana mbona niulize?
Nakuwa na ile unaona, ai, mbona kaniuliza?
Nikasema acha tu I test. So si nikaenda nikanunua kit, nikakuja kutestia kwa nyumba. Oh, the shock. So nikapata niko na ball.
Wa?
Hapo nikafeel tu maisha imesimama. Like niko tu, I was like, hapa nimeruin masomo yangu, nimeruin kila kitu, nika regret tu vitu mingi, nikasema vitu mingi, nikasema sasa nitaambia aje huyu mtu. But nikasema since we were in good terms na nilikuwa sure ananipenda, like vile, because alishow, aliniambia, alinipea all the reasons to believe that ananipenda. So nika gain tu courage, nikampigia. So nikampigia nimwambie like kitu nimepata and everything. So kumpigia, nikamuuliza, si of course ni hoteli yake, saa zingine alikuwa anakuja hapo na makazi zake zingine huko nje ni nini. So nikamuuliza kama ako busy, akasema ako sawa, tuongee tu. So tukaongea, nikamwambia, kumwambia reaction yake haikuwa kitu na expect. Hakuniambia like ati ball si yake ama anything. Alikuwa tu like, okay sawa, acha nimalize job then nitakuja tuongee.
Hakusema no or yes ama ati
Ya kusema like alikuwa tu like, ah, ni sawa nimesikia.
ni kama mtu hajapanic hajastuka tu.
Nikakuwa like, nikakuwa relaxed juu, acha tu amalize job tukuje tuongee.
Kasi mbaya.
Haya, sisi mi nangoja arudi tuongee. Nilimpigia around 3 jioni hapo. Mi nangoja arudi. Juu mostly alikuwa anakujanga kama time alikuwa anakuja kwangu, hakuwa anakuja kila siku. So time alikuwa anakuja kwangu, alikuwa anakuja maybe hapo 6 akimalizana na hizo makazi zake. So 6 ikafika, nikaona huyu msee hakuji rada. Nikajaribu kupiga simu yake haingii. Nikasema labda tu maybe ataki, maybe anatembea ama maybe simu ilizima ama kitu kaa hiyo. Nika brush tu off hivyo. So inafika 8, ai huyu msee hakuji na simu bado haingii. Niko like, ai rada. Nikapiga namba zake zote, alikuwa na namba 2. Nikapiga bado hakuna. Nikapiga huyu beshte yangu juu penye nilikuwa naishi si mbali sana na penye beshte yangu alikuwa anaishi. Nikapiga huyu beshte yangu nikamwambia mimi na feel tu kama huyu mtu ameruka hii story yote juu hashiki simu yangu, simu yake haingii, na mimi vile naweza mpata hata sijui juu nilikuwa tunajua aliniambianga penye anaishi like the place, but sikuwahi enda huko.
Haujawahi enda kwake.
Sijai enda kwake. Sijui hata sijui nilikuwa nafikirianga nini.
Na hakuna mtu yoyote relative yake hata ulikuwa unawajua.
Sijui yani hata friends wake siwajui. Kuna tu friend yake mmoja nilikuwa najua but hatukuwa tuliwahi kutana tu but sikuwa na namba yake.
So ukuwa na namba yake.
So nikapigia huyu best yangu dem. Nikamwambia akuje kwangu tuone vile tutafanya. So si akakuja. Bado hata yeye pia akatry hiyo namba.
Na una simu yake sasa.
Na simu yake ili maybe nikasema ama maybe mimi nataki kushika simu yangu, acha tu try na new number. So hii ililia but hakushika. So I think alisense bado tu ni mimi. So nikakuwa like ameni block, si ndio? Of course. So hii inaingia hii haingii. So kupata huyu mtu nikasema acha tu kesho ifike juu si hoteli bado tu ni ile ile. Nikaenda sasa nikasema acha kesho nitaenda, maybe nitakutana naye kwa hoteli. Haya, the next day though nilibaki na stress, huyu best yangu akarudi kwake. Nikakuwa tuna stress. The next day nikaenda job kama tu kawaida, nikafanya kazi. Hakukuja hiyo siku.
Hakukuja kwa kazi hiyo siku.
Hakukuja kwa kazi, hakukuja. So nikakuwa like huyu mtu ameamua ni hivyo. Weeks zikapita. Actually ilikuwa imebaki like one week alafu rent inafaa kulipwa. So na rent ni kitu like hata ningeamua sasa nachukua savings nataka kuanza kulipa, singewezana nayo.
Oh, na yeye bado ndo alikuwa sasa yeye ndo analipa rent.
Yeye ndo ananilipia rent.
We?
Na hii nyumba ni expensive, mi siwezi afford ile kivyangu.
Kwani alikuwa amekuweka kwa nyumba ya pesa ngapi?
Ilikuwa nyumba ya 10K, like ilikuwa a good house, like nilikuwa naishi vizuri. So nikasema huyu mtu ameenda tu MIA hivyo, so acha tu nione vile nita move on na maisha. Ni bado nafanya kazi kwa hoteli.
So hiyo kipindi yote hata ujeambia mama yako kwanza yenye imetokea ka uko na mimba?
Sijamwambia, siwezi juu ni ngumu, bado sikumwambia. So bado, alafu si nikafanya kazi kwa hiyo hoteli for like, after hiyo siku yenye akupick, nilifanya kazi for like 5 days. Alafu the sixth day narudi, naambiwa na sasa mimi si nilikuwa kinda supervisor in a way. Then sasa walikuwa na partner kwa hii business ya hoteli. Ananiambia siwezi fanya kazi hapo tena.
So yeye hakuji, partner sasa ndo wako.
Ya hakuji. Sasa ananiambia siwezi fanya kazi hapo tena. Na wauliza reason ni gani, ati hivyo tu.
Wa?
So hiyo ndio job imeenda. Like hivyo. Sasa sina, sijui nianzie wapi. Huyo mtu amepotea. Sijui niambie nani. The only thing niko nayo ni hizi savings zenye nilikuwa na plan nayo, at least niende shule nisome, nisaidie mama yangu juu na brother yangu, juu sasa siwezi wacha hivyo. Na ndio mimi nisha mess, niko na ball na siwezi toa juu nilikuwa tunaogopa. Sasa mimi nikaamua ni hivyo. Hapa pia mtu landlord pia ananisumbua, ananiambia siwezi kaa kwa hii nyumba.
Oh, so ametini mpaka landlord mwenyewe.
Like okay, hakuwa analipa rent hivyo direct. Alikuwa ananipea nilipe. Mi sijui kama walikuwa na connection yote na landlord, but landlord alikuwa, of course walikuwa anaongea, si alikuwa anakujanga hapo kwangu. Na like hiyo place landlord pia alikuwa anaishi hapo. Alikuwa na nyumba yake, alafu sasa hizo rentals nini.
Sasa ndio hiyo wewe kazi hakuna, uko na ball na huyu bosi amepotea.
Na huyu mtu halipi. Sasa huyu mtu anani pressurize, najaribu kumuongelesha. Nilimpea kidogo, like nilitoa part of my savings, nikampea at least ishikilie, nikaeka ishikilie nikaekae, like nilimwambia tu aelewe tu situation yangu vile iko.
Huyu landlord.
Nini nini. Juu mimi sijui, like nilikuwa na expect like ball ikuwe hata kubwa or something. Juu unajua after sasa nika realize huyu mtu amepotea kwa maisha yangu. Nilienda hosi sasa juu si ukiwa na mimba tu, mi ni mkubwa najua mtu anafaa kwenda hosi, ujue unafaa kuanzia wapi ufanye aje.
Sasa uanze clinic.
Nikapata apparently niko 5 months na sijui, like sijui hata nafanya aje. So nikaambia tu huyu landlord aelewe tu, acha tu ashikilie tu hivyo for some time nini nini. So nikaendelea tu kuishi hivyo nateseka. Sasa ikafika vile nilifika like 7 months, nikasema hey, sasa hapa mamangu bado sikuwa nataka ajue, so nilikuwa nachukua saving namtumia, saving namtumia. Kafika 7 months nikasema sasa siwezi mficha anymore. Nikampigia tu simu, sikurudi home juu singemface na hiyo aibu yote yenye nimeleta. So nikampigia nikamwambia, "Mom, mi nimepata mimba." Nikamwambia tu the whole thing, story vile ilikuwa, nika expose tu kila kitu. Akaniambia nirudi home, nikamwambia siwezi, acha tu nitafute kitu ingine yenye naweza fanya, at least nishikilie shikilie nini nini. So bado tu nilikuwa kwa hii nyumba. Landlord hakuwa na shida like sana, but alikuwa na bado ananisumbua. So ikafika time ya kuzaa. Huyu beshte yangu alikuwa ever there for me.
So mama yako tu aliitikia tu, hakunini sana.
Alitikia. Nilimwambia tu acha mam, niko tu strong, acha tu nitakuwa na kukeep updated. We like endelea tuna business, upate hiyo kidogo, ulipie brother yangu fee, hivyo hivyo tu. Tuendelee tu, acha tu. Huyu mbaba, the only thing alikuwa anafanya kwa hii nyumba, huyu stepdad, ana provide tu chakula pekee. Hata like alikuwa ana treat mamangu vibaya.
So sasa hata wewe umehofia kurudi nyumbani ukiwa na hiyo ball.
Juu hata mi nilikuwa namuogopa sasa. Hadi nilikuwa naogopea maisha ya mamangu na brother yangu.
Na hukufikiria labda utafute kazi ingine before sasa mimba ikuekue at least uko.
Of course lazima ningetafuta kazi, but sasa sikuwa napata juu I think watu wanaona condition yangu, wanasema huyu labda hawezi fanya kazi.
So nikakakanga tu, mamangu sasa ndiye alikuwa ananisaidia kidogo kidogo. Sasa ni yeye sasa na hii business yake yenye hata hai prosper saa hiyo, juu hata yeye ako na stress, haizi kuwa tu stable, haizi fikiria vizuri hivyo juu huyo mtu anamtesa. By then alikuwa ashazaa by then.
Na hukufikiria uende kwa huyu nini? Uende uripoti huyu bosi wako kwa polisi?
Zii, nilikuwa tu, nilikuwa like saa hiyo nilikuwa na mafikira mingi. Polisi pia inakwanga tu long process. Nisema tu acha nione tu vile nitafanya. So nikaona kazi haipatikani, so mamangu ndiye ananilisha, though hata si vizuri, juu haezi nipea pesa mingi, juu yeye pia hata ni hiyo mingi. Na bado anajaribu brother yangu asifukuzwe and everything. So kukaakaa hivyo, kafika time ya kuzaa nikazaa. Beshte yangu ndiye alikuwa there for me, akanisaidia tukaenda hosi and everything. So kwenda hosi nikazaa vizuri. Nilienda tu kwa hosi yenye at least bill haikuwa that much. Nika manage kulipa. Like savings zangu zilikuwa zimefika pesa mingi. Nika manage kulipa, lakini sasa ilikuwa inaisha juu sasa si hiyo ndo nategemea.
Sasa hiyo ndio inalipa nyumba ndo.
Sikuwa nalipa hata nyumba yote. Nilikuwa tunajaribu nampea kidogo ili asinifukuze bado. Juu hata sijui sikufikiria hata kwenda kwa nyumba ingine. Sasa after kuzaa nikarudi kwa nyumba. Nilirudi kwa nyumba a day after. Niko tu na huyo mtoto tu vizuri. Then after like 3 days naona mtoto hayuko sawa juu mi sikuli vizuri. So hata nikimnyonyesha hakuna kitu inafanyika. So nikajaribu nikampeleka hosi. Wakasema tu shida ni chakula, so nikule vizuri and everything. Nikarudi kwa nyumba. After 4 days, huyo mtoto wangu alikufa.
Hey.
So hapa ndio niko like, mbona nilijiingiza kwa hii maneno yote? Hapa savings zangu pia zinaisha. Juu najua kwenda hosi bill ni juu, kufend, najaribu nikuwe healthy for the baby. Hata hakuchukua 1 week. Like alikufa.
Hello.
So vile alikufa,
Oh. Sasa ziko ready hizi vitu.
mimi sikutoka kwa nyumba, sikupigia mtu, nilikaa tu kwa nyumba.
Eh, hizo.
Juu niko stressed, nimekuwa depressed. Mi hata nashuku hata alikufa juu, hata si hata juu ya chakula.
Oh.
Hata akiwa kwa tumbo yenyewe nilikuwa na shida mimi mwenyewe.
Kwa tumbo yenyewe alikuwa ameathirika.
Si hivyo ndo mlielewana.
Mimi niliweka tu mwili ya mtoto hapo. Nikakaa tu kwa nyumba 3 days. Juu
3 days na mwili ya mtoto amekufa.
Oh. Okay, ni sawa, ni sawa.
nilishindwa kupiga simu, nilishindwa kutoka kwa nyumba, nilikaa tu hapo.
Okay, wacha nimwambie nitumanishie nikupee.
Like nikaanza kufikiria mbona huyu mtu amenipitisha hizi vitu zote. Nikajaribu kumpigia tena hiyo siku after all that time.
Oh.
Bado simfikii, bado simpati.
Oh, wazi wazi. Poa.
So kitu landlord I think mi sijui kama alisense. Sasa pia alikuwa anakuja kuomba tu rent kama kawaida. Nikamwambia leo sasa nimefika mwisho, sijui, sina anything. Akaona hata mimi niko tu pabaya. But sasa hata yeye sasa ni kama alikuwa amefika place penye haezi nielewa anymore.
So alikuja akaona hiyo mwili hapo.
Hakuingia kwa nyumba.
Hakuingia, mnaongelea tu nje.
Akaniambia mi nishakuja na watu wangu, tunatoa vitu zako kwa hii nyumba. Juu hauwezi kaa hapa na kuna watu wanataka hii nyumba na wanaweza ilipa vizuri. Juu hii ni biashara, hatuwezi. Hata kama nakuhurumia, hatuwezi kuwa hivyo. So leo itabidi tu umetoka. So si landlord akakuja na movers, wakatoa hizo vitu, wakapata hiyo mwili. Hata akaacha sasa. Akaona huyu msichana anapitia tu vitu mingi. Akachukua simu yangu akapigia mama yangu, akamwambia. Mamangu alikuja akanisaidia. Bado tu okay, mamangu vile alikuja sasa akasema since issue ni nyumba, acha tungoje tu kidogo, like tupe tu time to deal na hii issue sahi juu Mimi nilikuwa nimefika mwisho.
Na sasa hii issue imetokea sasa kwanza.
Nilikuwa nimefika mwisho, hata naweza amua tu nijiue tu. Juu hata hizo 3 days mi nilikuwa tu sikuli, niko tu, niko weak, na feel ni kama nilikuwa tunataka tu nikufe hata mimi. Juu maisha tu imenifikisha tu mwisho. So mamangu akachukua mwili, tukaenda tukamzika.
Nyumbani sasa.
Tulimzika kwa cemetery. Juu hivyo tu, juu ya wrangles za hapa na pale, hata tulikuwa tunajua tunamzikia wapi. Tukamzika, mamangu akajaribu akakaa na mimi for some time. Tulikaa hata huyu stepdad
Bado hutaki kuenda nyumbani?
okay, before tutoke Nairobi, mamangu alichukua hizo vitu zangu, tukapeleka, tukatoka nazo. Tulirudi kwetu. Penye saa mamangu alikuwa na huyo stepdad na brother yangu. Tulirudi kwetu. Huyu stepdad hakuwa anataka hata nikue hapo. Yeye hata hakukuja kwa hiyo mazishi. Ni brother yangu alikuja na mamangu. So niko home, mamangu aka make sure niko sawa, alinilisha akakaa na mimi for some time. Mi ni mtoto wake, najua nilimdisappoint and everything. Nilikuwa na feel hadi vibaya kukaa hapo. Juu stepdad bado anani mistreat tu. Ananiongelesha vile anataka, hakuna vile ananisaidia. Nikaanza hata kumiss babangu. Nikasema sasa mbona Mungu anifanyie hivi? Mbona life inafanyika hivi? Like mbona vitu ziko so off? Tulikaa na mamangu for some time. Ndio sasa tukapata solution. Kulikuwa na hizi jobs za kwendanga Saudi Arabia. Mamangu akanitafutianga, nikaendanga. Nimekaa huko saa 1 year. Ndio sasa nimerudi.
Umeenda ukaenda Saudi Arabia one year.
Nilikaa huko. So kukaa huko maisha sasa ilikuwa at least. Nilienda nikafanya huko kama maid sasa. Ilikuwa poa sasa. Like nilikuwa napata pesa nzuri. Unajua sasa hapa nafanya a decent job. Hakuna kitu iko involved. Bado nilienda na hiyo uchungu yote.
Ya uchungu.
So actually my main reason for coming back ni kutafuta huyo mbaba. Do this guy destroyed my life. I was meant for great things, like however much sijui mbona alikuja kwa maisha yangu na akue hivyo then atoke hivyo tu bila hata kuniambia anything.
So unataka kutafuta justice.
So na yeye nimerudi kutafuta justice. Nisharudi nikakuwa stable. My mom is fine. The stepdad bado of course ako in the picture. But my mom is doing good. Business yake nili make sure nimeiweka vizuri vile na hizo pesa nilipata huko. Like my boss there is okay.
So unataka ukimpata, unataka umfunge ama umfanyie nini?
I'll just look for justice. I'll not put justice in my own hands, of course. Nitatafuta justice according to the law vile inatakikana tu. But I just want to feel niko sawa, like juu I've lost a baby. I've lost a baby. I've gone through a lot and I'm still young. Like life is not just okay.
Na so venye umerudi umeenda mpaka hapo kwa hiyo hoteli.
Bado sijaenda, bado I'm still planning my game. Nataka kuona what I will do to make sure I get this person because lazima nimtafute. Lazima nimtafute. Sija enda huko bado.
Hujaenda kuconfirm.
Bado niko tu hapa nikaekae kidogo. Juu sahii naona stepdad ana shida na mimi in a way, like hivyo sana. I think anaona sasa nina flourish vizuri, niko sawa. So hakuna kitu anaweza niambia.
Okay.
So I am just happy. Sahii niko happy, naweza fend for my mom. She's doing well. My brother is going to school. We are fine. But bado niko na vengeance, bado nataka, hiyo anger is still burning in me. Bado I must seek for justice. Lazima nifanyiwe vile nataka. So yeah, that's my story.
Wah, asante sana, asante kwa kutupea story yako na kukubali kufunguka kutuambia Chenye kilikutokea. Sisi we hope for the best by the way. Tunakutakia best, upate haki. Haki yako itendeke, na hata kama kuna views hapo maybe unatazama na unaweza saidia msichana wetu hapa hivi kupata haki yake, you can contact me hapo hivyo, tujue venye tutamsaidia apate haki yake.